Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena na kukaribisha sana, ni wakati mwingine. Karibu sana mpendwa katika kipindi hiki cha kuendelea na mafundisho ya Bwana ambayo anaendelea kuyaachilia na kuyafunua kwa ajili yetu. Mungu ni mwaminifu, ni kukaribisha sana. Ni wakati mwingine ambao Mungu ameachilia ujumbe mzuri, lakini pia ninakwenda kujibu swali la mtakatifu mmoja aliuliza kwa habari ya nafasi. Haleluya. Aliuliza kwa habari ya nafasi. Kwa hiyo ninatamani sio yeye tu aweze kufahamu, kwa sababu ni swali ambalo nimelipenda na ni la ufahamu mkubwa sana, ni la ufahamu mkubwa sana. Kwa hiyo nimetamani nawe pia uweze kulipata kwa namna ya ufafanuzi wake ama kwa namna ya majibu yake na ufafanuzi mkubwa, ili uweze kuelewa na wewe pia, maana swali lilitoka ni zuri sana ya kwamba je, kuna aina ngapi za nafasi hasa kwa habari ya maisha ya mwanadamu, nafasi ziko ngapi? Na akatamani kujua pia katika hizo nafasi, je, ninapokuwa kwenye nafasi kati ya aina hizo za nafasi, ninakuwa na uhakika ya kwamba hiyo ndiyo nafasi yangu? Haleluya! Kwa hiyo ziko aina za nafasi, ninakwenda kukuonyesha aina hizo, na wengi wao wamekuwa wakizienendea nafasi ambazo pengine sio za kwao. Kwa hiyo nimekuja leo na ujumbe huu kwa kumjibu mpendwa pia, lakini kwa kukufundisha wewe ambaye haukuweko au haukuwa mmojawapo wa swali hili, ila ninatamani pia nawe ufahamu, ili kesho na kesho kutwa uwe ni mtu bora zaidi na mtu ambaye una maarifa zaidi. Ninaamini kabisa ya kwamba hakuna maswali ambayo huwa yanaulizwa na yanapita, ikiwa ni katika group la WhatsApp na mahala pengine. Hakuna swali ambalo huwa linaachwa wazi bila kujibiwa. Maswali yote yanajibiwa na hakuna swali ambalo litashindikana kujibiwa. Kwa hiyo una swali uliza, comment hapa chini, na wewe ambaye uko kwenye group la WhatsApp vile vile nenda kaulize swali kule, utajibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu mpendwa, nimekuletea ujumbe mzuri ambao utakufundisha wewe na kukupa ufahamu mkubwa kabisa. Kwa hiyo ninakwenda pia kufafanua kwa undani zaidi kwa habari ya nafasi. Kwa habari ya nafasi, ninajua yawezekana kuna wengi wanatambua kwa habari ya nafasi kwa namna fulani, lakini si kwa namna ya undani zaidi au si kwa namna ya kina zaidi. Kwa hivyo nisikilize kwa makini, twende taratibu, utaelewa kwa habari ya nafasi. Ujumbe unasema itambue nafasi yako halisi. Itambue nafasi yako halisi. Hebu kila mmoja anayenisikiliza tu hapo ulipo na unayenitazama, sema tu itambue nafasi yako halisi. Rudia tu tena, itambue nafasi yako halisi. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi halisi ni nafasi gani? Kuna wakati ambao watu wanashindwa kuweza kutambua nafasi zao. Kuna nafasi aina kadhaa, lakini sasa nafasi hizi au uhakika wa nafasi yako, je, una uhakika kwamba hiyo nafasi ulio nayo ni ya kwako? Kumbuka kila nafasi inakuwa ina matendo yake, kwa maana ya matendo makuu ya Mungu. Nafasi inakuwa ina power yake, nafasi inakuwa ina mwongozo wake, nafasi inakuwa ina mamlaka yake. Ukienda nje ya nafasi yako utaonekana ni mtumishi au ni muumini uliyepooza. Utaonekana ni mtu ambaye umepooza kwa sababu umehama kwenye nafasi. Kwa nini Yesu ana nguvu? Kwa nini Yesu alipokuja duniani akaonekana ni mwenye nguvu? Watu wengi wakashangaa, wakasema, je, huyu si mwana wa Daudi? Aha, huyu si mwana tokae ndani ya Yese? Huyu si mwana Yusufu? Si mwana wa Mariamu? Ndugu zake si hawa? Maumbu yake si hawa? Mbona vipi hekima hii ameitoa wapi? Ni kwa sababu yeye kuwashangaza watu sio kwamba alivyokuwa anaviongea ni tofauti sana na vile ambavyo viko ndani ya maandiko. Tazama, akafungua chuo cha nabii Isaya akasoma ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, lakini ni andiko lililoandikwa kabisa katika kitabu cha Isaya ile sura 61 limeandikwa pale. Sasa hawa watu wanachoshangaa, wanashangaa nini? Biblia inazungumza wazi ya kwamba kumbe nafasi aliyokuwa nayo ililifanya lile andiko lionekane tofauti kwao, ililifanya lile andiko lionekane lina nguvu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukisoma maandiko, ukisoma chuo cha nabii Isaya au ukasoma maandiko fulani ya nabii fulani, aha, ukasoma maandiko ya nyaraka za mtume fulani, ukiwa ndani ya nafasi yako kuna power inaonekana, kuna jinsi unavyoyasoma, kuna namna watu wanapokea na kuelewa, na unawatanua fahamu zao. Na ndio maana Yesu alipowaangalia watu hao akawatazama kwa baadhi ya waandishi na Mafarisayo, aliona kabisa hawa ni watu ambao wana elimu ya kijinga, ni elimu ya juujuu, sio elimu ya ndani.
Yaani hawa watu wanatembea kwenye nafasi ambazo sio za kwao, na ndio maana uelewa wao wanavyoenenda ni tofauti na jinsi wanavyofafanua vitu ni tofauti, kwa sababu hawako kwenye nafasi zao halisi. Kwa hivyo ujumbe wa leo unasema itambue nafasi yako halisi. Aha, kama ni nafasi halisi maanake ziko kadhaa, kuna nafasi kadhaa. Je, jiulize swali, wewe uko kwenye nafasi gani? Wewe uko kwenye nafasi gani? Na je, hiyo nafasi uliyo nayo una uhakika ya kwamba ni nafasi yako au unaenenda kwenye nafasi ambayo sio ya kwako? Ni swali ambalo leo hii ninakwenda kukupa majibu vizuri kabisa kulingamana na maandiko sahihi kabisa ili uweze kuelewa. Nitakwenda taratibu mimi na wewe slowly kabisa ili uweze kunielewa kile ambacho Mungu anataka uelewe kwa habari ya nafasi. Haleluya, kwa habari ya nafasi. Ukiangalia maandiko yanakupa uwazi kabisa ya kwamba mtu aliye nje ya nafasi, mtu aliye nje ya nafasi, matendo yake yanakuwaje na jinsi alivyo anakuwaje na nguvu aliyo nayo inakuwaje na vile ambavyo anaweza akafundisha au kuomba kunakuwaje. Maanake kunakuwa ni tofauti na mtu aliye ndani ya nafasi yake. Na wakati huu ama karne hii ama huu wakati wa leo tumekuwa tukienenda kwa namna ya kukaririana. Maanake ni kwamba ninafanya sawa na fulani alivyofanya, sifanyi kulingamana na nafasi yangu inavyoniambia nifanye, sifanyi kulingamana na nafasi yangu inataka nifanye nini, isipokuwa mtu anafanya vile ambavyo fulani anafanya au fulani amefanya. Kumbuka unakopi kitu ambacho kiko ndani ya nafasi ya mwingine, kwa hivyo kwako hautakifanya vyema. Sijaongelea mafuta. Mafuta yanaweza yakatiririka kutoka kwa fulani kwenda kwa fulani. Ninazungumzia nafasi. Haleluya. Kuna tofauti kati ya mafuta ya mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Mtu anaweza akapokea upako nilio nao akawa nao, hiyo iko wazi, lakini nafasi ni nafasi yangu, yeye ana nafasi yake. Haleluya. Kwa hiyo nafasi haiwezi ikakopiwa na mwingine, lakini mafuta yaliyoko ndani ya nafasi yanaweza yakahama kuingia kwa mwingine. Sijui kama ninaeleweka. Yanaweza yakaondoka yakaenda kwa fulani au yakatiririka kwenda pia kwa fulani, lakini nafasi inabaki kuwa nafasi ya fulani. Na ndio maana nafasi ya rais ni ya kwake, lakini kuna baadhi ya vitu anaweza akavifanya makamu wa rais. Haleluya. Kuna baadhi ya vitu anaweza akavifanya makamu wa rais, lakini sio yeye awe rais. No, ile ni nafasi ya rais. Maanake ni kwamba yeye atabaki kufanya kitu ambacho pengine rais angetakiwa kufanya, lakini hawezi kukaa kwenye nafasi ya urais. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hapo nimeanza kueleweka. Tofautisha kati ya nafasi na mafuta. Tofautisha kati ya mafuta na nafasi, au nafasi na mafuta. Hivi ni vitu viwili tofauti. Watu wengi imekuwa ikiwachanganya sana kwamba tunapozungumzia nafasi wao wanahisi ni mafuta yale mtu alionayo, ule upako alionao. Hapana, nafasi ni nyingine, lakini mafuta yanakuwa ndani ya nafasi au yanakuwa juu ya nafasi. Sasa wewe unatembea kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kuendana na wewe, maana wewe unayo nafasi yako na kuna mafuta juu ya nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Elisha akatembea kwenye nafasi yake, lakini akapokea upako kutoka kwa baba yake wa kiroho ambaye ni Eliya. Maanake alichokipokea ni yale mafuta yakaingia kwenye nafasi yake. Maandiko anasema mtu huyu maana yake akawa na double, maana yake ya mara mbili, kwa sababu nafasi yake iko, lakini upako mara mbili. Haleluya! Ile nafasi yake ilikuwa ina mafuta, akapokea tena mafuta ya Eliya kupitia lile vazi, maana yake akawa na upako mara mbili, lakini nafasi ni ile ile moja ya kwake tu. Hajachukua nafasi ya Eliya, amechukua sehemu ya roho ya upako wa Eliya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa umeanza kunielewa ndugu mpendwa. Kwa hiyo aitambue nafasi yako halisi, itambue nafasi yako halisi. Kuna watu wengi ambao wanakuwa wakienenda kwa kupitia nafasi za wengine, wanafanya kwa kupitia nafasi za wengine, na kitu hichi kimekuwa ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu unapoitembelea nafasi nyingine, maana yake ni kwamba hautatenda sawasawa na kwa upana zaidi kulingamana na vile Mungu ambavyo alihitaji wewe uweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo lazima uweze kulitambua ndugu mpendwa, kwamba nafasi ya mtu inabaki kuwa nafasi ya mtu, lakini kwa swala la Upako unaweza ukachukua upako wa makuhani, upako wa babako wa kiroho, wa mama yako wa kiroho. Maana yake ni kwamba hayo mafuta yanaweza yakatiririka yakaenda mpaka kwa mtu mwingine, lakini kwa habari ya nafasi, nafasi yako inabaki pale pale. Nafasi yako inabaki pale pale. Na ndio maana kuna watu ambao wanenenda kwa kujichanganya kwa namna hii. Acha nikufafanulie. Kuna mtu sio mwimbaji, lakini anataka aimbe. Ile nafasi sio ya kwake. Haleluya. Ila ndani yake anasukuma kuimba, lakini sio nafasi yake. Maana yake ni kwamba anapojaribu kuimba, anaimba lakini hawezi akashusha uwepo, hawezi akaleta uwepo kabisa, kwa sababu kuimba sio nafasi yake. Yawezekana yale mafuta ya waimbaji huwa yanatiririka kwake, anajisikia kuabudu ndani yake, lakini yeye anapojaribu kuimba, sauti inatoka imeelekea magharibi, biti linaenda mashariki. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo asio vya kwako. Tafuta nafasi yako, hiyo ndiyo ina mafuta halisi ya pale. Ukitembelea nafasi tofauti na hiyo, maana yake ni kwamba utatenda kwa namna ya ufinyu, utatenda kwa namna ya udogo, hautatenda kwa namna ya upana zaidi. Haleluya. Hautatenda kwa namna ya upana. Ziko aina za nafasi. Kuna aina za nafasi. Nataka sasa nikufafanulie hapa ili uweze kuelewa. Ziko aina za nafasi, na hapa ninatamani uweze kujua, ndugu mpendwa, ili ikufundishe na ikuweke katika nafasi nzuri. Ziko aina za nafasi, aina za nafasi, na ukizitambua aina hizi ndipo utakapojijua ya kwamba wewe uko kwenye nafasi gani, uko kwenye nafasi gani. Kuna mtu mwingine anatamani kuhubiri, lakini nafasi alionayo ambayo Mungu amempa ni nafasi ya kushauri, nafasi ya ushauri. Maanake ni kwamba akikaa kwenye kitengo cha kushauri anashauri watu vizuri. Akikaa kwenye kitengo cha kuhusia anahusia watu vizuri, kwa sababu hiyo ni nafasi yake. Kwa hivyo sisi kama watumishi lazima tuweze kukwambia nafasi yako ni eneo fulani. Ukikurupuka kwenda kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, hautatenda vizuri, utaharibu. Kwanza utatukera tu, kwa sababu hiyo nafasi sio ya kwako, hiyo nafasi sio ya kwako. Lakini ukikaa kwenye nafasi yako, ile nafasi ambayo ni nafasi halisi, maana yake utatenda vizuri, utatenda vyema, utatenda vyema. Hebu tazama, kuna Kaini alafu kuna Habili. Hawa watu kila mmoja yuko kwenye nafasi yake, lakini sasa nafasi ile ya Kaini, mwenye nafasi hakuweza kuienendea vyema, anaenenda kwa nafasi ya mwenzake ambayo hiyo sio nafasi yake. Sasa tazama jinsi ambavyo nini kinakuja kutokea. Alipoona nafasi ya mwenzake inazidi kwenda sawa, inazidi kustawi, akaona wivu. Maanake ni kwamba akaingiwa na roho fulani ya kuua au roho ya wivu, roho ya hila ndani yake, kwa sababu hajajua namna, hajaitambua namna jinsi gani anaweza akaienendea nafasi yake. Kwa hivyo hakutambua kabisa namna gani anaweza akaienendea na hiyo nafasi yake vizuri. Kwa hiyo akawa anatembea kwa kivuli cha nafasi ya mwenzake. Sasa alivyoona viendi akajawa na ghadhabu. Kwa hivyo alipojaribu namna ya kuweza kuenenda sawasawa na nafasi ya Habili ikashindikana, bado ikaonekana kwake mambo yanagoma, hayaendi sawa. Lakini mwenzake kwa kuwa aliitambua nafasi yake, alienenda katika nafasi sahihi. Hivyo kila alichokuwa anakifanya Mungu alikuwa anakikubali, anatakabali. Lakini yeye alipokuwa akifanya, huyu Kaini, nafasi yake hakujua ya kwamba nafasi yake inatakiwa kutembelewaje, kuenendewaje. Maanake alienenda nje na nafasi yake. Alipoenenda nje na nafasi akatenda vibaya. Ndio maana Mungu akamwambia, je, usipotenda vyema hutapata kibali? Haleluya! Kumbe kuna kutenda vyema ndani ya nafasi. Ukitenda nje na nafasi yako unatenda vibaya, lakini ukitenda ndani ya nafasi yako unatenda vyema. Hivyo Mungu akamuuliza Kaini, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Haleluya! Maanake ni kwamba Habili yeye alitenda vyema, ndio maana akapata kibali kwa Bwana, lakini Kaini hakutenda vyema, ndio maana kibali chake hakikuwa kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kibali chake hakikuwa kizuri. Haleluya! Kibali chake hakikuwa kizuri. Twende tukaangalie aina za nafasi. Ziko aina mbili. Kuna aina mbili au namna mbili za nafasi. Kuna aina mbili au namna mbili za nafasi. Kwa hiyo ziko aina mbili ambazo nataka sasa uweze kuzifahamu ili wewe ujijue ya kwamba uko kwenye nafasi gani. Haleluya. Uko kwenye nafasi gani? Ziko aina mbili tu, achana na Aina hizi sio kuna nafasi ya shetani, sio kuna aina mbili tu, hatuongeleagi mapepo sometimes. Kwa hiyo kuna aina mbili tu. Naam, aina ya kwanza nafasi kivuli. Nafasi kivuli. Aina ya kwanza hiyo, nafasi kivuli au nafasi kivuli. Namba mbili au aina ya pili, nafasi halisi. Wewe uko kwenye nafasi gani? Uko kwenye nafasi kivuli au nafasi halisi? Unaweza ukawa unatembea kwenye nafasi kivuli, yani nafasi sio ya kwako, ila unaitembelea. Kwako inafanyika kama kivuli, sio halisi. Unatamani miujiza itoke kwako, unatamani uhubiri kwa kasi, unatamani uweze kutoa mahubiri yenye punch, yenye nguvu, unatamani kutoa mahubiri ambayo yana uwepo mkubwa wa Mungu. Unaponena jambo linatokea, lakini sasa unayatamani hayo katika nafasi kivuli, sio nafasi halisi. Kumbuka, nafasi halisi ina uvuvio wa upako ambao ni automatically ndani yake. Unapoisimamia nafasi halisi inakusapoti wewe kutenda mambo makuu. Ndio maana Yesu alipotembea kwenye nafasi yake akasema pia, nanyi mkipita kwenye nyayo zangu, maanake kwenye nafasi ya kwangu mimi mtatenda namna makubwa kuliko haya, kwa sababu ndani ya nafasi yangu mimi ya kiungu kuna mambo makubwa sana. Lakini mkienenda kwa nafasi za mtawala wa dunia hii aliye pepo, aliye ibilisi, aliye mchafu, maanake ni kwamba hamtaweza kuyatenda haya au zaidi ya haya niliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uweze kulitambua hilo ndugu mpendwa, na lazima uweze kuelewa, kwa sababu itakusaidia sana na itakufanya wewe kuwa na upeo mkubwa na maarifa makubwa zaidi. Kwa hiyo kuna aina mbili za nafasi, na aina ya kwanza nimesema nafasi kivuli. Nafasi kivuli. Aina ya pili ni nafasi halisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi halisi. Je, hizi nafasi zina maana gani? Hebu tuangalie hiyo ya kwanza, nafasi kivuli, tuangalie ufafanuzi wake ni upi. Nafasi kivuli maana yake ni nafasi ambayo sio nafasi yako, ila unaitembelea huku ukidhani ya kuwa ni nafasi yako. Narudia tena, maana yake nafasi kivuli, maana yake ni nafasi ambayo sio nafasi yako, ni nafasi ambayo sio nafasi yako. Narudia tena, nafasi kivuli maana yake ni nafasi ambayo sio nafasi yako, ila unaitembelea huku ukidhani kuwa ni nafasi yako. Mfano, unatamani kuhubiri na ingali nafasi yako ni kushauri. Haleluya! Nafasi ya huyu ni mshauri wa watu waliopondeka mioyo yao, ya watu walioumizwa, ya watu ambao wana mambo mengi kichwani. Haleluya! Nafasi yake ni hiyo, lakini yeye anatamani anatembelea nafasi ya kuhubiri. Maanake ni kwamba kwenye kuhubiri hatafanya vyema kamwe kamwe, hata kama akiwekewa mikono, kwa sababu nafasi ile sio ya kwake. Ile nafasi sio ya kwako, hiyo hawezi akafanya vyema kwa sababu nafasi ile sio ya kwake. Kwa hivyo, na mfano mwingine ni huu kwamba mtu anatamani kuimba na ingali hiyo sio nafasi yake, hivyo lazima tu atafanya vibaya kwa sababu hiyo sio nafasi yake, bali anatembea kwenye nafasi kivuli. Haleluya! Unatembea kwenye nafasi kivuli ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ukikaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, itimisi kwamba unatembea kwenye nafasi kivuli, kwa sababu sio nafasi halisi, bali ni nafasi kivuli. Kwa hivyo ni sawa na mtu ya kwamba yeye ni mwimbaji, amepewa katika nafasi ya kuimba peke yake, ya kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Sasa huyu mtu akasimama tena kwenye kuhubiri. Kama hana hiyo nafasi ya kuhubiri, huyo mtu sasa ataharibu, kwa sababu hiyo nafasi ya kuhubiri hana kabisa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi hana, kwa hiyo hatafanya vyema, hatatenda vyema, kwa sababu nafasi yake ni nafasi ya kuimba tu, wala sio nafasi ya kuhubiri. Kwa hiyo akikaa kwenye nafasi ya kuhubiri lazima ataboronga, kwa sababu hiyo itakuwa ni nafasi kivuli kwake, sio nafasi halisi. Lakini nafasi halisi ni kuimba. Sasa anataka tena asimame kwenye nafasi labda kuhubiri, mfano. Sasa hataweza kufanya vyema kwa sababu kuhubiri ni nafasi kivuli kwake, yani sio halisi, ni nafasi ambayo iko nje yake, haiko ndani ya yeye, iko nje ya yeye. Kwa hiyo hiyo ni nafasi kivuli kwake. Haleluya! Nafasi ambayo sio ya kwako tutaiita ni nafasi kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Tutaiita ni nafasi kivuli. Twende nafasi na ya pili, nafasi namba mbili. Haleluya! Nafasi ya pili, nafasi halisi. Nafasi halisi maana yake ni nini? Maana yake hii ni nafasi ambayo Ni halisi ndani ya mwanadamu, ni nafasi ambayo ni halisi ndani ya mwanadamu aliyowekewa na Mungu ili kuweza kuienendea. Haleluya. Hii ni nafasi ambayo ni nafasi halisi ndani ya mwanadamu aliyowekewa na Mungu ili kuweza kuienendea yeye au kuweza kutembea ndani ya nafasi hiyo. Lakini wengi wao huenenda nje ya nafasi zao halisi kwa sababu ya kuenenda kwa kukariri kwamba fulani anafanya hivi. Haleluya. Na wao wanafanya. Na ndio maana siku zote wale wanaoenenda nje ya nafasi zao halisi huwa hawafanyi vyema katika huduma zao. Huwa hawafanyi vyema katika huduma zao. Na kila wanapojitahidi ili kufanya vyema zaidi wanashindwa kwa sababu wako nje ya nafasi zao, kwa sababu wako nje ya nafasi zao halisi. Na ndio maana wanapojaribu kufanya kitu hawafanyi vyema, hawafanyi vile ambavyo inatakiwa, kwa sababu wanatembea nje ya nafasi zao halisi. Acha kile ambacho sio cha kwako na rudi kwenye nafasi halisi ili ufanye vyema zaidi mbele za Bwana, kwa sababu nafasi yako halisi ndiyo yenye mwongozo wa namna unavyotakiwa kuwa na sio nje ya nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe, ambayo haina mwongozo na haiwezi ikakupa wewe kuweza kuenenda vyema. Kwa hiyo tutaangalia pia baadhi ya watu. Tutaangalia pia baadhi ya watu ambao walikuwa nje ya nafasi zao na baada ya kuwa wamerudi kwenye nafasi halisi, nini kilitokea? Ukitaka kutenda vyema, rudi kwenye nafasi yako halisi, tafute nafasi yako halisi. Lakini ukiwa kwenye nafasi kivuli, hautatenda vile ambavyo wewe unatumaini kufanya. Unatamani wakati mwingine uhubiri kwa kina au uweze kufundisha kwa kina, lakini sasa kwa kuwa hauko kwenye nafasi yako ya kufundisha kwa kina, hauko kwenye nafasi ya ualimu, unafundisha juu juu, hauko kwenye nafasi ya nabii, unatabiri juu juu. Maana yake ni kwamba hakuna ukweli na uhakika wa kile unachokisema wewe kama nabii au wewe kama mwalimu juu ya mafundisho hayo, kwa sababu uko nje ya nafasi yako. Haleluya, uko nje ya nafasi yako. Kwa hiyo rudi kwenye nafasi halisi, usitembelee nafasi vivuli, kwa sababu hazina uwezo wa kukufanya wewe ukatenda vyema. Ukitembelea nafasi ya mwingine hauwezi ukafanya kama yeye, kwa sababu nafasi ile ni ya kwake, sio ya kwako. Unapoona yeye anafanya vyema, haleluya, unapoona yeye anafanya vyema ni kwa sababu yuko kwenye nafasi yake, yuko ndani ya nafasi yake. Unapoona anaomba vitu vinatokea, anaomba watu wanasimama, akiomba hivi muujiza unatokea, akifanya hiki, akifundisha watu wanaelewa, akifanya hivi kuna mwitikio wa watu wanapokea ule ujumbe, watu wanapokea, kinapenya ndani yao, kinawajenga na kuwainua, kinawaponya roho zao, kinawatoa kwenye uzinzi na mambo mabaya, kinawatoa kwenye ukahaba na mambo mabaya. Maanake ni kwamba unapoona anahubiri mambo yale yanatokea, watu wanapokea, watu wanafunguliwa, ni kwa sababu mtu huyu yuko kwenye nafasi yake ambayo ina mafuta, nafasi yake halisi yenye mafuta na nguvu ya kumfanya yeye aweze kufundisha jambo na likapata kuonekana. Unapoona uko nje ya nafasi au mtu anapokuwa nje ya nafasi, unapoona mtu yuko nje ya nafasi, utaona anatumia nguvu nyingi sana kuombea mtu. Funguka! Haleluya! Kuna nguvu nyingi sana wanatumia, anatumia nguvu nyingi sana. Utaona mwingine pia akiwa anamwombea mtu kitu ni kidogo, lakini nguvu anayoitumia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna jinsi ambavyo unatakiwa kutambua ya kwamba nikiwa ndani ya nafasi yangu, hebu fuatilizia, hebu fuatilia tu kwa habari ya Yesu. Angalia Yesu alivyokuwa. Yesu hakutumia nguvu kwa sababu alikuwa ndani ya nafasi yake. Alimwambia tu, ewe pepo, mtoke mtu huyo na umwachie, usimrudie tena. Maana yake mtu yule anafunguliwa. Ni kwa nini Yesu atumii nguvu, atumii kasi ya kusema kwamba anatoa jasho kumwombea mtu? Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo alikuwa kwenye nafasi yake, yeye alikuwa kwenye nafasi yake, na ndio maana alikuwa kwenye nafasi ambayo haiwezi ikamfanya atumie nguvu nyingi kwenye kuombea mtu, haiwezi ikamfanya ahangaike kwenye kumwombea mtu. Lakini watumishi wa leo, hebu jikague tu, jiangalie, unapomwombea mtu nini kinatokea? Ninabomoa fire.
Ya. Hebu angalia nini kinatokea. Unatoka pale umetoka mishipa kweli, umetoka mishipa kweli, kama umetoka kukimbiza digidigi na swala au simba alikutoa berenge. Kuna namna ambavyo utashindwa kuweza kuifanya huduma yako kuwa nyepesi kwa sababu uko nje ya nafasi, mpendwa. Ukirudi ndani ya nafasi, yani automatically nafasi yenyewe ina nguvu, yani nje na wewe. Hiyo nafasi tu inajitosheleza, ina nguvu ndani yake. Sasa ukipokea na upako wa makuhani na ukakaa vizuri na Mungu, inaongezeka zaidi, inazidi kuwa kubwa zaidi. Maana yake ukiwa mahala unaweza ukafanya mambo makubwa sana, tofauti na watu wanavyokuangalia, tofauti na vile watu ambavyo wanakuchukulia wewe. Utatenda mambo makuu sana. Haleluya! Kwa sababu nafasi tu yenyewe, yani yenyewe kama yenyewe peke yake, ina nguvu za kujitosheleza. Ina vitu ambavyo Mungu aliviweka wakati anakupa hiyo nafasi. Maanake ni kwamba kuna nguvu aliziweka, kuna mamlaka aliiweka, kuna uwepo aliuweka, kuna mwongozo aliuweka, kuna katiba aliiweka, kuna sauti aliiweka, kuna neno aliliweka, kuna kitu fulani ambacho cha tofauti na mwingine alikiweka ndani ya nafasi hiyo. Hivyo ukiwa ndani ya nafasi yako unaanza kujiona, kumbe nina uwezo wa kufanya hata zaidi ya fulani, nina uwezo wa kufanya hata zaidi ya fulani. Lakini una manka manka, unahangaika, unapoona ya kwamba Nabii Baraka akifanya ra, kuna vitu vinatokea, unaanza sasa kutaka kutembea kwenye nafasi yake. Chukua mafuta yale, lakini nafasi haichukuliki. Nafasi yake ni ya kwake, nafasi yako ni ya kwako. Kwa hivyo lazima utambue nafasi yako ni ipi. Utakapoitambua nafasi yako, tafuta mafuta ya kuiinua nafasi yako. Haleluya! Tafuta upako wa kuiboresha nafasi yako. Aha, tafuta mafuta ya kuweza kuitengenezea mizizi nafasi yako, kuweza kuitengenezea nguvu nafasi yako. Kwa hivyo utakapoyapata yale mafuta na neno la Mungu likakaa ndani ya hiyo nafasi na Roho wa Mungu kampa nafasi akakaa ndani ya hiyo nafasi, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho utakiona, na ile asili ya Mungu inapokaa ndani ya nafasi yako, kuna kitu utakiona ambacho ni kikubwa sana kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo ni kubwa sana utaliona. Kuna jambo ambalo ni kubwa sana utaliona. Hebu twende tukaangalie kwenye maandiko. Tukaangalie kwenye maandiko, lakini pia tukaangalie mifano ya watu ambao walikuwa nje ya nafasi zao hapo awali. Walikuwa nje ya nafasi zao. Baada ya kuwa nje walikuwa kina nani? Je, walikuwa wanaweza kufanya mambo fulani? Na vipi walipokuwa ndani ya nafasi? Vitu gani walivifanya? Nataka nikufundishe ili kwa makini ili upate kuelewa. Haleluya. Na hapo utatambua mpendwa, na hapo utatambua kwamba aha, kumbe nikiwa nje ya nafasi maana yake nakuwa kwenye nafasi kivuli. Lakini nikiwa ndani ya nafasi yangu mimi ambayo Mungu aliiweka ndani yangu, ninakuwa kwenye nafasi halisi. Kumbuka kuna aina mbili za nafasi. Kuna nafasi kivuli na kuna nafasi halisi. Sasa nafasi hizi, ukiwa nje ya nafasi halisi, tutasema huyu mtu yuko kwenye nafasi kivuli. Ukiwa kwenye nafasi halisi, tutasema huyu mtu yuko kwenye nafasi yake. Haleluya. Huyu mtu yuko kwenye nafasi yake. Hebu tuanze kwa kuangalia mfano wa kuhani Musa. Mfano wa kuhani Musa. Wengi tunamfahamu Musa kwenye Biblia, aliyewatoa wana wa Israeli kwa mkono wa Bwana kutoka Misri na kwenda Kanaani. Haleluya. Tuangalie kwa habari ya mfano wa kuhani Musa, nabii huyu. Je, kitu gani ambacho kilitokea kwa habari ya hizi nafasi mbili? Kuna nafasi kivuli na kuna nafasi halisi. Je, nafasi hizi zote zilitembea ndani ya Musa? Jibu ni ndio, zilitembea ndani ya Musa, lakini kuna wakati ambao alikuja akakaa kwenye nafasi halisi na mambo makubwa yakatokea. Tutajifunza kupitia watu hawa na kuona ya kwamba kumbe nikiwa nje ya nafasi yangu sitatenda mambo ambayo Mungu aliyakusudia yaweze kupatikana au kuonekana katikati ya watu au katikati ya jamii inayonizunguka au katikati ya mataifa. Lakini nikiwa ndani ya nafasi yatafanyika yale na mpango wa Mungu utatimia. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Kile ambacho Mungu anataka kifanyike kwa watu fulani, kwa jamii fulani kitafanyika, kwa sababu tayari Mungu ataitumia nafasi aliyokupa kuweza kukidhihirisha kile kitu ambacho yeye anataka kiweze kudhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie mfano wa kuhani Musa au nabii Musa, Agano la Kale. Tuangalie hapo tuone nini ambacho kilikweko. Tusome kile kitabu cha Kutoka ile sura ya pili mstari wa 11 hadi mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka ile sura ya pili na mstari ule wa 11 hadi mstari wa 25. Nataka nikuonyeshe mwanzo Musa hakuwa kwenye nafasi yake halisi, alikuwa kwenye nafasi kivuli. Lakini baada ya kukutana na Mungu wakati yuko katika kuchunga wale mifugo, wa mkwewe Yethro. Hapo ndiko nafasi halisi ilipokaa ndani ya Musa kwamba yeye ni nani. Haleluya. Lakini mwanzo hakujua, alijiona nafasi yake, mimi ni mchungaji au ni wa kuchunga mifugo ya Yethro. Basi acha tu hii iwe nafasi yangu, basi acha tu hii iwe nafasi yangu, kwa sababu kama ni Misri nimekimbia. Sasa kilichobaki acha tu nichunge sasa. Yeye alijua kabisa ya kwamba maisha yangu hii ndio nafasi yangu, hakuna nyingine. Lakini tazama, Mungu anamtokea anamwambia, hiyo sio nafasi yako. Hii ni nafasi kivuli. Hebu ondoka hapo. Kuna nafasi halisi. Ni ipi? Nataka nikukabidhi mamlaka. Nafasi yako inasema hivi, wewe utawatoa watu wangu katika nchi ya utumwa. Hiyo ndo nafasi yako halisi niliyokuumbia nayo. Lakini nafasi hii ya wewe kuchunga, sio ya kwako. Haleluya, sio ya kwako kabisa. Nenda peleka hawa mifugo, warudishe mahala pake, alafu vaa nafasi yako, nenda Misri. Haleluya. Kuna watu ambao wapo mahala, mtu yuko amekomana biashara, mtu yupo amekomana kazi, lakini Mungu akimtazama anamwambia, wewe hiyo ni nafasi yako kivuli. Ungepaswa kuondoka hapo kanitumikie, ukae kwenye nafasi halisi. Utakapokaa pale, kuna mambo makubwa ambayo yatatokea kwako. Kuna vitu vingi ambavyo unavihitaji nitakukamilishia. Kwa sababu kuna wakati tunaomba mahitaji hatuyaoni, kwa sababu mpendwa, tuko nje ya nafasi zetu. Tukiwa ndani ya nafasi halisi, nafasi ile imepewa mamlaka na imepewa mafanikio ndani yake. Kuna baraka ndani yake, kuna zawadi mbalimbali ndani yake, kuna vitu mbalimbali ambavyo ni mahitaji yetu sisi ndani ya nafasi zetu ambazo ni nafasi halisi. Tukikaa ndani ya nafasi zile, mpendwa, lazima tutaona maisha yetu ni mepesi, tutaona kila kitu kinaenda sawa, tutaona kila jambo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hiyo Kutoka sura ya 2 na mstari wa 11 hadi mstari wa 25. Maandiko anasema, hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akatazama mizigo yao. Manake kumbuka huyu alikuwa akilelewa na binti Farao, manake ndani ya ufalme wa Farao. Maana aliokotwa akiwa bado ni mdogo sana, aliokotwa akiwa bado ni mdogo sana kwenye kile kisafina. Tuna kumbuka historia hiyo. Nafikiri wengi tunaikumbuka historia hiyo ya Musa kwamba aliwekwa kwenye kisafina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, manake mateso yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Tazama ule mstari wa 12, maandiko anasema kwamba basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, alipoona ya kuwa hapana mtu. Haleluya. Baada ya kuwaona ya kwamba Misri anampiga ndugu yake Mwebrania, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Manake alimuua yule Misri aliyekuwa anampiga ndugu wa kabila lake. Akatoka siku ya pili, akatoka siku ya pili, na tazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana, walikuwa wakipigana. Sasa sikiliza, yule aliyekuwa ameenda kumsaidia akamuua yule Misri, akamkuta tena kesho yake anapigana na Mwebrania mwenzake. Haleluya, anapigana na Mwebrania mwenzake. Nini kilitokea? Wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Anasema akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako, manake ndugu yako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Haleluya. Lijamaa likaropoka, maana huwa hayakosekaniki mamtu ya hivi. Likasema, lijamaa likafunguka. Aha, Musa akaogopa, akasema kumbe jambo lile limejulikana. Akaogopa sana kwa sababu amemuua mmoja wa watu wa Farao. Haleluya. Sasa lijamaa halikutunza siri na ndilo limesaidiwa. Yaani kuna watu wa leo hata ulisaidie vipi halielewi. Unalisaidia sana lakini halielewi bado. Kasaidiwa lakini leo amefichua siri hii. Tazama, basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Mstari wa 16, basi kuhani wa Midian alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji wapate kunywesha kundi la baba yao, maanake walikuwa na mifugo wameenda kunywesha katika visima. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo?
Maana yake binti hao walipofika kwenye vile visima kwa ajili ya kuwanywesha wale mifugo, kuna majamaa yalikuweko pembeni, yalikuwa ni makorofi sana, yakaanza kuwasumbua. Sisi tunaanza kwanza kunywesha, ninyi mtulie, acheni kwanza sisi tuhudumie mifugo yetu. Yakaanza kuleta fujo, lakini kwa kuwa Musa alikuwa karibu, akaenda akawasaidia na akachukua yale maji akawasaidia kuweza kuteka yale maji na kunywesha lile kundi au ile mifugo. Wakasema Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Akawaambia, mstari huo wa 20, akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Tazama, Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Maana yake yule kuhani akamwozesha binti yake kwa Musa. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Mstari ule wa 23 maandiko anasema hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Narudia tena mstari wa 23, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mstari ule wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, Musa ameenda kwa Yethro, amekuwa sasa ni mmoja wa kuchunga mifugo ile. Maana yake sasa hayuko kwenye nafasi yake halisi, yuko kwenye nafasi kivuli. Sasa nini kilitokea? Twende sura ya 3, Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maandiko anasema kwamba basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Haleluya! Akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Maandiko anasema ya kwamba malaika wa Bwana akamtokea katika mwale wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Mstari ule wa 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Ule mstari wa 4, maandiko anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Maanake akaitika, mimi hapa. Haleluya. Tazama ule mstari wa 5, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa Yakobo. Hebu tazama kitu ambacho kinatokea hapa. Tazama kitu kinachotokea. Aha, maandiko yanaendelea kusema ya kwamba Bwana akasema, Bwana akasema. Nitarudia huo mstari wa 6. Mstari wa 6 Biblia inasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mstari ule wa 7 maandiko nasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari ule wa 8 maandiko anasema kwamba nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mstari ule wa 9 maandiko anasema basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haleluya. Angalia mstari ule wa 10, maandiko anasema haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Mstari wa 11 maandiko anasema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Haleluya. Sasa hebu angalia mwanzo, wakati mtu huyu analichunga Kundi la Yethro, anachunga mifugo ya kawaida kabisa, anachunga mifugo ya kawaida. Kumbe Mungu alipomchungulia aliona huyu mtu amesimama kwenye nafasi ya kuchunga ambayo sio ya kwake, kwenye nafasi ya mifugo ambayo sio ya kwake. Nafasi niliyomuumbia nayo ni nafasi ya yeye kwenda kuwatoa wale wana wa Israeli, taifa la Mungu litoke chini ya mikono ya Farao, lakini nafasi yake haipo kwa namna ya kuweza kusimamia mifugo ya Yethro. Hebu angalia, kuna watu ambao wakati huu wako kwenye mambo mengine, lakini Mungu anawatazamia nafasi zao sio hizo. Haleluya! Musa amekuwa mchungaji sasa kwa mkwewe, lakini Mungu akimtazama hamuoni katika nafasi ya kuchunga ile mifugo, anamuona katika nafasi halisi. Lakini Musa yuko kwenye nafasi kivuli. Haleluya! Naamini naeleweka kabisa. Musa yuko kwenye nafasi kivuli. Kwa hiyo Mungu akimtazama anamuona kabisa, kwa nini mtumishi wangu yuko kwenye nafasi kivuli ambayo sio nafasi halisi, nafasi yake. Na ndio maana nilimuokoa toka mchanga akafichwa, na bado hata walipomuona wakamuokota, na alikuwa ni wa kiume, kwa sababu wote watoto wa kiume walikuwa wakiuawa, akatunzwa. Maanake ni kwamba niliamua atunzwe vyema kwa mikono ya wale wale ambao ni Farao, ambao ni binti Farao pamoja na familia ile kwa jumla, ikamtunza Musa na kumlea akakua, na bado alinyonya kwa mama yake, kwa watu wanaofuatilia maandiko. Haleluya! Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba huyu mtu mbona hayupo kwenye nafasi yake? Hii ni nafasi kivuli. Sasa ndio watu wa leo, kakaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwake. Unatamani kuimba na ngali nafasi sio ya kwako. Unatamani kuhubiri na ngali nafasi sio ya kwako. Unatamani kushauri na ngali nafasi sio ya kwako. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima upate kuambiwa au umuulize Mungu akwambie nafasi yako ni ipi. Utakapoijua nafasi yako utatenda vyema. Maanake ni kwamba hili ni jambo ambalo pia lilimfanya Kaini kuweza kulaaniwa kwa sababu hakuitambua nafasi yake. Lakini Habili alipoitambua nafasi yake, Mungu alimtakabali. Mungu alimkubali kabisa, akampokea vizuri na akawa na kibali kikubwa machoni pa Bwana. Haleluya. Ukisoma pia Kutoka hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 17 utaendelea kuona kwa habari ya Musa. Haleluya. Kutoka hiyo sura ya 4 na mstari wa kwanza mpaka wa 17. Lakini pia twende nikakuonyeshe jambo la pili au nikuonyeshe mfano wa pili. Mfano wa pili nataka nikuonyeshe kwa habari ya nafasi. Mfano wa pili ni mfano wa Daudi. Mfano wa nani? Wa Daudi. Haleluya. Mfano wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa Daudi. Nazungumzia nafasi mbili, nafasi kivuli na nafasi halisi. Tumeona Musa alianza na nafasi kivuli, lakini baada ya kuwa Mungu amemtokea akaijua nafasi yake halisi ya kwamba yeye ni nani. Kuna wakati wapendwa au watumishi wenzangu, tunatumika katika nafasi ambazo ni kivuli. Ndio maana kuna vitu ambavyo havionekani. Tunajilazimisha vitu fulani vionekane, havionekani. Tunatembea kwa namna ya nafasi zingine ambazo hazina ile mamlaka automatically ambayo Mungu aliiweka ili ikusaidie wewe. Kwa sababu kila nafasi ya mtu, nafasi yoyote ya mtu ambayo ni nafasi halisi, ina uwezo automatically ndani yake, ina mwongozo automatically ndani yake. Ndio maana kuna wakati binafsi tu mtu anasikia sauti ya Mungu inamuita. Mfano Samueli alipopelekwa hekaluni, alipoachishwa maziwa, maanake kunyonya, mamake alipompeleka, Hana alipompeleka hekaluni, kuna wakati alipolala akasikia Mungu anamuita. Kwa nini? Alimwita kwa sababu yuko ndani ya nafasi yake. Kuna wakati sisi hatuisikii sauti ya Mungu kwa sababu tuko nje ya nafasi zetu. Haleluya. Samueli alikuwa ndani ya nafasi yake halisi, na ndio maana mamake alipompeleka Samueli kalipokuwa kamelala, akasikia sauti inamwita Samueli, Samueli. Kalipoamka kakamuuliza yule kuhani, unaniita? Lakini kuhani akamwambia hapana, nenda kalale tena. Ukisikia tena sema mimi hapa, itika, kwa sababu huyo ni Bwana anayekuita. Kumbe ninaweza kuisikia sauti ya Mungu nikiwa ndani ya nafasi yangu, nikiwa ndani ya nafasi halisi. Kuna wakati unaona Mungu amenyamaza, kuna wakati unaona kabisa kwamba sioni maono tena, sipati mafunuo tena, kwa sababu nimehama kwenye nafasi, sifanikiwi tena, masomo hayaendi sawa, kazi haiendi sawa, huduma inakuwa nzito, unatumia nguvu nyingi mpaka jasho. Ni kwa sababu umehama kwenye nafasi. Unaomba sana lakini hakuna kitu, unafanya mambo mengi lakini hakuna kitu, yaani unaenenda kwa ugumu kweli. Ni kwa sababu umehama kwenye nafasi. Lakini ukiwa ndani ya nafasi yako, maanake ni kwamba hautatumia nguvu zako, bali nafasi yenyewe itajiendesha ndani yako. Nafasi yenyewe ina nguvu peke yake tu, ina nguvu ndani yako. Haleluya! Nafasi tu yenyewe ina nguvu ndani yako, kwa hiyo inajiendesha, hautatumia nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Yenyewe tu ina nguvu, isipokuwa iko ndani yako, itatumia viungo vyako, mikono yako, kinywa chako kutamka, macho yako kuona, masikio yako kusikia. Haleluya, miguu yako kutembea kwenda mahala kupeleka injili ya Bwana. Kwa hiyo nafasi ya Mungu iko automatically na ina uwezo. Ukiwa nje na hiyo nafasi, maana yake ni kwamba unatumia mwili wako sasa, unaenenda mwilini. Haleluya, unaenenda mwilini. Hebu tuangalie mfano wa Daudi. Daudi pia kuna wakati alikuwa nje ya nafasi yake. Familia ilimuona huyu kwa kuwa ni mdogo, tumpe tu awe anasimamia mifugo. Haleluya. Huyu awe mchungaji tu, maana sasa hawezi kupigana vita. Lakini ndugu zake walikuwa ni watu ambao wanaenda vitani, wanapigana vita. Haleluya. Wanaenda wanapigana vita, ndugu zake na Daudi wanaenda wanapigana vita, lakini ka Daudi kanaambiwa tu, wewe bwana, wewe hawa kondoo na waona wadogo wadogo hawa, hebu hawa ndio wanakutosha, samahani, hebu wachukue, nenda nao tu kule wachunge, ukichoka ikifika jioni warudishe, ndo kazi yako. Kumbe hawakujua nafasi ya Daudi ni mfalme. Haleluya! Maanake ni kwamba Daudi alitembea kwenye nafasi ambayo sio ya kwake, ni nafasi kivuli. Na ndio maana kuna wakati Nabii Samueli alipowahitaji familia ya Yese, walipokuja wote, Yese akasema sasa wanangu hawa hapa, yule aliyekusudiwa na Bwana na akaseme. Haleluya! Maana kuna mtu ambaye ilikuwa ni wakati wa kutoa dhabihu. Samueli alipewa jambo na Mungu. Mungu akamwambia kwenye familia ya Yese kuna mtu namtafuta, nahitaji nimtie mafuta awe mfalme. Maanake alipoambiwa vile, akaitisha watoto wake wote, akaambiwa Yese akaambiwa na Samueli, leta familia yako yote hapa. Wakafika, lakini kale kamoja ka Daudi kako kanachunga mifugo. Haleluya, naomba nielewe vizuri, kanachunga mifugo. Sasa hebu angalia, walipofika wale wengine, Yese akamwambia Samueli, sasa watoto wangu ni hawa hapa, na Mungu akajitwalia utukufu wake kulingamana na vile ambavyo anahitaji yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile ambavyo anahitaji yeye. Basi alipowaleta wale makamanda pale, watoto wake wakubwa, Samueli alipoangalia, kwa sababu Mungu alimwambia pia usiangalie uso wa mtu, usiangalie uzuri wa mtu, usiangalie sura ya mtu. Nataka yule ambaye nimemchagua mimi. Alipoangalia Samueli akamwambia Yese, aise, katika hawa sijaona. Hauna mtoto mwingine? Yese akasema kapo kajamaa kanachunga, kako kamoja kanachunga kule. Akasema ehe, kaite na kenyewe kaje hapa. Maana yake ni nini? Familia ya Yese ilijua kabisa kwamba Daudi nafasi yake ni kuchunga tu, na ndio maana hata kwa wakati anaenda kumwangusha Goliati, ndugu zake walimlaumu sana, wewe unakuja kufanyaje huku? Kazi yako ni kuchunga, umekuja kutafuta nini huku? Utakufa tu wewe. Akawaambia ndugu zake, sasa jamani, nimekosea nini? Haleluya, nimekosea nini? Haleluya. Kuna wakati ambao nafasi yako unaiacha, unakwenda nje ya nafasi. Sasa hebu angalia, aliyemdondosha Goliati ni nani kama sio Daudi? Ndugu zake hawakuweza kumdondosha kwa sababu nafasi zao hazikuwa na uwezo wa kumwangusha Goliati. Lakini tazama, Daudi aliporudi kwenye nafasi yake, kishindo kikaonekana, Wafilisti wakakimbia bila kukimbizwa, wakakimbia mpaka wakavuka mipaka na kurudi kwao, na baadhi yao walichinjwa, walichinjwa, walichinjwa waziwazi na panga za watu wa ndani ya ufalme wa Sauli. Hebu angalia jinsi ambavyo nafasi ya mtu inavyokuwa na nguvu. Nafasi yako ina uwezo wa kukwambia chukua mawe malaini alafu rusha kwa Goliati. Maana yake ile nafasi inakupa power. Utakaporusha ile nafasi ina nguvu ya kulibadilisha lile jiwe, linaenda kama msumari, linaenda kama nyundo, linaenda kama upanga, linaenda linawaka moto kama mshale, linapenya ndani ya Farao, linapenya ndani ya Goliati, anaanguka chini kama mzigo. Haleluya. Ukitembelea nafasi yako, una uwezo wa kutumia kitu kidogo sana kufungua mtu. Una uwezo wa kutumia kakitu kadogo sana kufungua mtu na ukamfungua kabisa au kumfufua mtu. Haleluya! Ni simple sana. Hebu angalia, Eliya anajilaza tu juu ya mtoto aliyekuwa amekufa. Mwisho wa siku anasema tayari mtu akawa hai na akaamka. Kirahisi sana. Lakini mshike Mtanzania wa leo na mtu wa leo kutoka mataifa tofauti tofauti, mwambie haya, kamata, utasikia shida ni nini mpendwa? Haleluya! Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba kuna wakati ambao ili uweze kumpiga Goliati haina haja ya kutumia ya kwamba hata Goliati mwenyewe alishangaa, kaka jamaa kalaini kekundu kazuri ka handsome, yani kama kakike vile, kanakuja kutafuta nini huku? Ndio maana Goliati akamwambia, sasa wewe mtoto laini hivi Una upanga na kafimbo tu kamti kakuswagia kondoo. Unakuja kufanyaje huku wewe mtoto, sitakuning'iniza. Hasa hakujua ya kwamba Daudi ameigundua nafasi yake. Daudi naye akamwambia, sasa sikiliza, nataka nikuchinje leo na Mungu atakuua leo. Wewe umekuja kwa fumo mkuki, lakini mimi nimekuja kwa jina la Bwana. Mimi nimekujilia kwa jina la Bwana majeshi ya Israeli uliowatukana wewe. Sasa ametambua nafasi yake ni ipi. Hebu tazama maajabu ya nafasi ya Daudi. Nitasoma hapo Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitasoma haraka haraka sana. Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nataka nikuonyeshe ya kwamba wakati wa Samueli ameitisha familia ya Yese, mmoja alikosekana ambaye ni Daudi. Sasa familia ilijua ya kwamba Daudi nafasi yake sio huku, nafasi yake ni kuchunga tu. Kumbe alikuwa kwenye nafasi kivuli, sio nafasi halisi. Sasa Samueli anataka kuweza kuwaambia familia nafasi halisi ya Daudi ni hii. Haleluya! Kama wewe haujui, walete kwetu sisi makuhani tukwambie familia yako, huyu mtoto nafasi yake kwa Mungu ni ipi, ili atembee ingali hapo, atembee angali hapo. Utaona mambo makubwa yatatokea na familia yako itageuzwa kuwa ni familia ya Mungu. Haleluya! Tunaona familia ya Yese ikaheshimika kuliko vile ambavyo kaka zake walipigana vita, lakini kwa mtu mmoja mdogo aliyekuwa kwenye nafasi kivuli ya kuchunga mifugo, alipotoka akaitambua nafasi yake, maanake ni kwamba familia ya Yese ikaheshimika kuliko kawaida, yani kuliko hata vile ambavyo ndugu zake walipigana vita. Haleluya! Lazima na wewe uitambue nafasi yako ili urejeshe heshima ya familia yako, utengeneze heshima ya nyumba yako, utengeneze heshima ya wadogo zako, utengeneze heshima ya kaka zako, dada zako, wajomba na shangazi kwenye ukoo. Haleluya! Maanake familia ya Yese iliheshimika sana. Tasoma haraka haraka. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Maanake ni kwamba kuna wakati ambao Sauli alikwenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Sasa Samueli akawa anaomboleza, anamwombea rehema mbele za Mungu, lakini Mungu akamwambia hata lini utalia kwa habari ya Sauli? Hapana, mimi nimemkataa, mimi nimemkataa kabisa, sihitaji aendelee kuwa mfalme. Tazama, inasema ya kwamba ijaze pembe yako mafuta, pembe yako mafuta, maana yake ni sawa na kusema chupa ya mafuta. Haleluya! Mafuta fulani ya kwenda kumtawaza mtu au kumtia mtu awe mfalme. Ijaze pembe yako mafuta uende nami. Anasema nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu. Anasema maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Haleluya! Nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Mungu naye ana maarifa makubwa sana. Ukiwa na hofu anakuambia, anakupa mbinu. Wewe unaogopa kufa, utauawa na Sauli kwa sababu atasikia kwamba unampaka mwingine mafuta we mfalme. Basi chukua ndama alafu useme hivi, tunakwenda kutoa dhabihu. Haleluya. Huyo ni Mungu, tukatoe dhabihu. Sasa angalia mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Haleluya, nitakayemtaja kwako. Hebu angalia ule mstari wa 4. Samueli akafanya hayo aliyoyasema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Watu walikuwa wakiwaona manabii wanaanguka bwana, wanaogopa, wanasema au ndio Sodoma na Gomora tena inatuangukia sisi? Maana manabii wananyooka ise, tubuni mtakufa kesho, msiposikia mnakwenda wote, msiposikia mnakwenda wote. Sasa waliogopa, akaona aise, ndugu prophet umekuja, kuna amani kweli? Maana sio kwa mjio huu. Angalia sasa kinachoendelea mstari wa 5. Angalia kinachoendelea mstari wa 5. Naye akasema naam, kwa amani. Naam, kwa amani, msijali, nimekuja kwa amani. Haleluya. Akawaambia kwamba naam, kwa amani, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu, jitakaseni. Anasema njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Huo mstari wa 6 maandiko anasema ikawa walipokuja alimtazama Eliabu. Hawa ni watoto wa Yese sasa. Haleluya.
Samueli akamtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Haleluya. Tarudia tena huo mstari wa 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu, kwa sababu Eliabu kidogo alikuwa ni mtu ambaye yuko kipaumbele sana, hata vita alikuwa linapigana sana hili lijamaa lilikuwa linaitwa Eliabu, na ndiye mtu ambaye kabla ya Daudi alikuwa akitisha sana huyu jamaa. Yaani kwenye familia ya Yesu akiingia, jicho la kwanza ni aisee, mwangalieni sana Eliabu, jamaa linatisha hili. Likaanza kupiga kwa mfuli na chapa hasa. Linapiga. Wewe unajifanya unarukaruka mateke, nya nya nya. Kwa Eliabu ulikuwa unanyamaza kimya. Haleluya. Sasa Samueli alipofika akasema, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, akamwambia nani? Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa sababu jamaa lilikuwa liko fiti, lilikuwa ni giant, liko vizuri kabisa. Mungu akamwambia, wewe umeshaanza kushawishika mtumishi wangu, usitazame uso, usitazame kimo cha urefu wake. Anasema ya kwamba kwa maana mimi nimemkataa. Amemkataa nani? Eliabu. Kwa maana nyingine hajamchagua. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama nini? Moyo. Haleluya. Maandiko anasema hivyo. Tazama ule mstari wa 8, maandiko anasema kwamba ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha tena mbele ya Samueli. Sasa mtoto wake mwingine Abinadabu, jamaa jingine, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Unaona sasa, Bwana hakumchagua huyu. Kumbe hiyo nafasi ina mtu wake maalum. Kuna watu watang'ang'ania wakutoe kwenye nafasi yako, lakini kamwe hawatokaa. Hawatokaa kwenye nafasi yako. Yawezekana Yesu alitamani kati ya hawa watu wawili ambao tumeona, huyu wa kwanza ambao tumeona kwa habari ya Eliabu pamoja na huyu wa pili ambaye ni Abinadabu. Labda aliona ya kwamba pengine huyu ndiye atakayesimama, haleluya, katika ile nafasi, sio nafasi zao. Angalia, ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Mstari wa 9 maandiko anasema ndipo Yese akampitisha Shama. Haleluya. Kulikuwa na mtoto mwingine wa Yese anaitwa Shama, naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Haleluya. Sasa angalia kinachoendelea. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Mstari wa 11, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Haleluya. Samueli akaona sasa, mbona sasa hakuna, na Mungu amesema atajitwalia mmojawapo kati ya hawa, mbona sioni sasa yule ambaye anatakiwa kuwa kwenye nafasi ya ufalme ni nani? Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Amesalia mdogo wao, na tazama anachunga nini? Anachunga kondoo. Sasa angalia Samueli anachosema. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete. Tuma watu wamlete, kwa sababu anasema hatutaketi hata atakapokuja huku. Haleluya. Hakuna kitakachoendelea mpaka atakapofika. Mstari wa 12. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Haleluya. Huyu ndiye. Sasa kumbe hapo tunapata jibu kabisa ya kwamba kumbe nafasi ya Daudi ilikuwa sio hiyo, na huko alikokuwa alikuwa kwenye nafasi kivuli, sio ya kwake. Ilipaswa toka mwanzo awe kwenye nafasi yake. Yawezekana na wewe hapo ulipo uko kwenye nafasi kivuli. Sasa yuko Samueli atakayefunuliwa na Bwana kukuambia nafasi yako ni ipi. Haleluya. Nafasi yako ni ipi? Hebu tazama, nitarudia tena huo mstari wa 12. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoko mtie mafuta, maana huyu ndiye. Mstari ule wa 13, maandiko anasema ya kwamba ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Nafasi aliyokuwa nayo Daudi mwanzo ilikuwa ni nafasi kivuli, lakini baada ya kuitambua nafasi halisi kwa kupitia Nabii Samueli, akaitambua nafasi halisi. Hapo ndiko mambo yalipotokea. Kuna wakati mambo hayafanyiki na kuna vitu havidhihiriki kwa sababu tuko nje ya nafasi zetu halisi, tuko kwenye nafasi vivuli. Maana yake ni kwamba Daudi mwanzo alikuwa kwenye nafasi kivuli ambayo nafasi hiyo isingeweza kumpa Daudi yeye kuwa mfalme. Ilibidi aondoke kwenye nafasi kivuli aje kwenye nafasi halisi, maana nafasi yake halisi ina ufalme ndani yake, nafasi yake halisi ina utawala ndani yake, nafasi yake halisi ina nguvu za kumdondosha Goliati, nafasi yake halisi ina uwezo na ufalme mwema ndani yake. Haleluya! Kwa hiyo lazima mpendo utambue nafasi yako halisi ni ipi. Nafasi yako halisi ni ipi? Yawezekana unatembea nje ya nafasi yako, una nafasi kivuli, unatembea kwenye nafasi kivuli, unaomba kwenye nafasi kivuli, unafanya huduma kwenye nafasi kivuli ambayo haiwezi kukufanya ukafanya kwa upana na watu wakasema kweli leo kilichofanyika, leo fulani alichokifanya ni kikubwa sana. Haleluya! Ukitembea kwenye nafasi yako halisi utatenda mambo makuu sana, utatenda kwa upana sana, utatenda kwa urefu sana, utatenda kwa kina sana. Lakini ukienenda nje ya nafasi yako halisi, kamwe kamwe hautatenda sawasawa na vile ambavyo Mungu alikusudia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena mfano wa tatu. Tuangalie mfano wa tatu. Nitakupa tu mifano michache kisha nitamaliza. Tuangalie mfano wa tatu, mfano wa Nabii Elisha. Haleluya. Mfano wa Nabii Elisha. Haleluya. Mwanzo mtu huyu alikuwa yuko nje ya nafasi yake halisi. Alikuwa kwenye nafasi kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwenye nafasi kivuli. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mwanzo mtu huyu alikuwa kwenye nafasi kivuli, lakini baada ya muda alipoitambua nafasi yake halisi alikuwa nani? Tumeona kwa habari ya Musa. Musa mwanzo wakati yuko kwenye nafasi kivuli, hatukuyaona mambo makuu kutoka kwake, hatukuziona ishara, hatukuona maajabu yoyote. Lakini baada ya kuwa ameingia kwenye nafasi yake halisi, tukaona bahari inagawanyika, tukaona mambo mengi yanafanyika, tunaona ishara nyingi sana, nzige huko Misri, tunaona kabisa aliyapiga mavumbi yakawa chawa, alipiga maji yakawa damu. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuwa kwenye nafasi yake halisi ndipo miujiza ikaanza kufanyika. Wewe uliye mtumishi unatamani mambo makuu yafanyike mahala unapohudumu, mahala pa kanisa lako, mahala unapohudumu katika kanisa, mahala unapoabudu, unatamani mambo fulani yatokea na shindikana kwa sababu uko nje ya nafasi yako. Nafasi yako ndio automatically na mambo hayo ambayo ungefanya huduma katika eneo hilo husika, maana yake mambo makubwa yangetokea. Sasa tuangalie mfano wa Nabii Elisha. Mfano wa Nabii Elisha. Tuangalie kwa habari ya kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 19 hadi wa 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 19 hadi wa 21. Nataka nikuonyeshe ya kwamba Elisha naye mwanzo alikuwa kwenye nafasi kivuli, lakini baada ya hapo akaitambua nafasi halisi kupitia Eliya na akatenda mambo makuu zaidi. Tunaona akaenda kwa yule Mshunami akaweza kutabiri juu ya mtoto, akaenda pia kwenye yale maji yaliyokuwa akizama poza, akatenda muujiza mkubwa. Ni kwa nini hayo yalitokea? Ni kwa sababu alirudi kwenye nafasi halisi, ndio maana miujiza ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unatamani watu wafunguliwe, watu wapone. Mtu wa Mungu, unatamani uombe hivi jambo lionekane inashindikana kwa sababu uko nje ya nafasi. Rudi leo ndani ya nafasi yako, na kama hauitambui tuulize, tutakwambia nafasi yako ni ipi. Tutakwambia hii bwana, hii sio nafasi yako, iache kabisa. Kaa hapa, kaa hapa mpendwa, na utakaposhikilia hapa kuna mambo makuu yatajidhihirisha kutoka kwako. Haleluya! Na utukufu wa Mungu utainuliwa na Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Jina la Bwana litatamkwa sana kupitia wewe. Haleluya! Hebu tuangalie hilo andiko, mstari wa 19, maandiko anasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile 12. Mstari huo huo wa 19, Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Alipopita karibu naye, inawezekana kulikuwa na njia karibu na Elisha alikokuwa akifanya kilimo na wale ng'ombe, akatoa vazi lake akalitupa, likaenda kumwangukia. Bahati nzuri likaenda kumwangukia Elisha. Lilipomwangukia juu yake, unajua watu wa Mungu tuna upako mkubwa sana. Vazi lako tu likitua kwa mtu tayari kuna kitu anahisi, anaona kabisa Hapa kuna kitu cha tofauti. Haleluya. Mstari ule wa 20 maandiko anasema, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruksa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi. Lakini pia bado Eliya akamuuliza, ni nini niliyokutendea? Haleluya, mpaka unifuate. Angalia mstari wa 21, maandiko anasema, akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Haleluya! Kumbe nafasi yake ilikuwa sio kilimo. Hicho kilimo ilikuwa ni nafasi kivuli, lakini nafasi yake halisi ilikuwa ni nafasi ya kwenda kumhudumia Eliya. Haleluya! Ni ya kwenda kumhudumia Eliya ili kutokea pale aitambue nafasi yake halisi. Haleluya! Maana yake Elisha ilibidi, ili kuitambua nafasi yake halisi, ilibidi asimame kwenye kumhudumia mwenye nafasi halisi ambaye ni Eliya, ili kupitia huyo aweze kuitambua nafasi yake halisi. Tunaona baada ya hapo, haleluya, akawa ni mtu mwingine. Baada ya hapo, oh rabakaya, akawa ni mtu mwingine kabisa. Nataka nikuonyeshe ile Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, nini ambacho Elisha alikifanya. Wafalme wa Pili ile sura ya 2 mstari wa 19 hadi mstari wa 22, maandiko anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Mstari wa 20 akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji. Anasema akatupa ile chumvi. Tarudia tena mstari wa 21, anasema akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Mstari wa 22 maandiko anasema hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Sawasawa na neno la Elisha alilolinena, maana yake pakawa na uhai na uponyaji katika yale maji. Haleluya. Kwa tunaona kwamba kwa nini Elisha ameanza kufanya muujiza. Ameanza kufanya miujiza kwa sababu yuko ndani ya nafasi yake halisi. Lakini before ya hapo hakuwa ni mtu mwenye kuweza kufanya lolote, alikuwa ni mkulima tu. Haleluya. Asingejua kabisa kwamba mimi naye ni nabii ambaye baadaye nitakuwa na upako mara mbili. Hakujua hilo. Lakini baada ya kuwa amemfuata Eliya, akaanza kumhudumia. Kule kumhudumia kukaweza kuweza kumfunulia nafasi yake halisi. Kumbe kile kilimo kule, yeye kuwa mkulima, ukulima wake na yeye kuwa mkulima ilikuwa ni nafasi kivuli. Nafasi yake ambayo Mungu alimpa sio yeye kulima, ni nafasi yake yeye kuweza kuwa nabii mkubwa katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia ile Wafalme, naam, ukisoma hiyo Wafalme wa Pili hiyo sura ya 4 na mstari wa 8 mpaka wa 17 utakutana na yule mwanamke Mshunami. Utaona kule ya kwamba jinsi alivyomhudumia yule mwanamama, alivyofanya, akatabiri kwake na yule mwanamama akapata mtoto. Lakini pia ukiangalia kwa habari ya Wafalme wa Pili ile sura ya 5, ukiangalia kwa habari ya Wafalme wa Pili ile sura ya 5 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 utakutana na habari za Naaman. Naaman pia muujiza ulitoka mkubwa kutoka kwa Elisha kwa kuweza kufunguliwa kwa Naamani ukoma wake aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda haraka nimalize angalau tano, ziko nyingi sana. Nataka nikupe mifano mitano tu ili nimalize. Mfano wa Mtume Petro, mfano wa Mtume Petro. Haleluya. Mfano wa Mtume Petro. Mtu huyu kwa watu wanaomfahamu, wasomaji wa Biblia kama mimi, mtu huyu alikuwa anavua samaki, mvuvi. Nafikiri hata wewe ambayo unanitazama na kunisikiliza unafahamu. Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Haleluya. Vizuri kabisa, alikuwa anavua samaki. Alikuwa ni mvuvi wa samaki. Lakini baada ya kukutana na Yesu, Yesu anamwambia sasa utaanza kuvua watu na sio samaki. Lakini mwanzo yeye alikuwa akiona, Bwana, maisha yangu na nafasi ya kuishi kwangu ni kuvua samaki. Kumbe ilikuwa ni nafasi kivuli, sio ya kwake. Lakini baada ya kukutana na Yesu ndipo akaitambua nafasi halisi. Haleluya. Akaitambua nafasi halisi. Tazama, nitasoma haraka haraka. Kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ikawa makutano walipomsonga, Wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa 4, huo mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni, manake akiwa chomboni. Ule mstari wa 4 maandiko yanasema hata alipokwisha kunena, tarudia tena, hata walipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu, yani Petro, akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6 maandiko yanasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari ule wa 8, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Tarudia tena mstari wa 8, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Haleluya. Maana yake ni kwamba aliona kumbe hii nafasi ilikuwa sio ya kwangu. Nilipaswa kuwa kwenye nafasi nyingine ya kumwamini Mungu na kutumika kwake. Ndio maana akaona hapana, tayari sasa kwa kuwa sikuwa hivyo, mimi tayari ni mwenye dhambi kwa kuwa sikuienendea nafasi yangu. Aliitambua nafasi yake ni ipi. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Mstari wa 11, hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Maanake ni kwamba wakatolewa kwenye nafasi vivuli za wao kujiona ni wavuvi, wakaondolewa pale, wakajulishwa nafasi halisi za kwenda kuhubiri Injili. Haleluya, za kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo nafasi ya mwanzo ya kwao haikuwa nafasi halisi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 32 mpaka 42 utaona kwa habari ya jinsi ambavyo Ainea anaponywa ule ugonjwa wa kupoza kwake miaka 8, lakini pia Dorcas anafufuliwa na Petro. Tunaona kwamba mwanzo wakati anavua samaki hakuyafanya hayo. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 3 utakutana na hiyo habari. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Matendo ile sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 16 utakutana na habari ya kivuli chake kinaponya. Haleluya. Matendo 3 kama ambavyo nimekwisha kuitaja mstari wa kwanza hadi wa 10 utaona pia yeye akiwa na Yohana wakimponya kiwete, wakimuinua kiwete. Nimalizie ya mwisho kwa haraka maana wakati wangu ni mchache. Tuangalie mfano wa Mtume Paulo. Mfano wa Mtume Paulo. Mtu huyu tunajua mwanzo hakuwa kwenye nafasi halisi, alikuwa kwenye nafasi kivuli. Tunaona alikuwa ni mmoja wa kuwapa changamoto mitume wa Bwana waliokuwa kwenye nafasi halisi. Walikuwa wanapata shida sana wakilisikia ili li giant, ili li jamaa. Haleluya, lilikuwa ni pande la mtu. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 6 tuangalie hapo mfano wa Mtume Paulo. Mwanzo alikuwa kwenye nafasi kivuli, lakini baada ya hapo akawa kwenye nafasi yake halisi ambayo Mungu aliiweka ndani yake. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, maandiko yanasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Manake wale watu ambao wanamwabudu Yesu na kulitaja jina lake. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza akotekote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Haleluya. Akaanguka chini, mstari wa 4, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Mstari ule wa 5, akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Maanake ni kwamba nawe utaambiwa nafasi yako ni ipi. Haleluya. Nawe utaambiwa nafasi yako ni ipi. Ingia huko likokuwa naenda, lakini utaambiwa ya kupasayo. Maanake ni kwamba utajulishwa nafasi yako ni ipi.
Hizo nafasi za kuchukua si barua kwa makuhani, ukakamate watu wangu wanaoniabudu mimi, ukakamate watu wangu wanaotamka jina langu, ukakamate watu wangu wanaoniabudu mimi, wanaohubiri Injili. Hiyo sio nafasi yako, ni nafasi kivuli, achana nayo. Nenda utaambiwa nafasi yako ni ipi. Haleluya. Maanake nafasi halisi, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari ule wa 8 mpaka wa 10, utaona pia kuna kiwete pale kule katika mji wa Listra. Kuna kiwete aliponywa pale na Paulo. Lakini pia ukisoma kwa habari ya Matendo ya Mitume ile sura ya 16 na mstari wa 16 hadi wa 18, kuna mtu aliponywa hapo aliyekuwa akifanya mambo ya giza giza. Haleluya, aliponywa. Lakini pia ukiangalia Matendo ya Mitume ile sura ya 19 mstari wa 11 hadi wa 12, ilifika wakati Paulo anatoa leso, anatoa mavazi yake, watu wanapona. Haleluya, watu wanapona. Ziko nafasi nyingi sana mpendo, nikipata muda tena nitazimalizia nafasi hizo zingine kwa wakati mwingine, lakini niseme tu kwamba jina la Bwana libarikiwe na Mungu akubariki sana. Nami niseme tu kwamba endelea kufuatilia zaidi mafundisho ambayo yanakuwekwa kwenye chaneli hii, endelea zaidi kufuatilia, mwalike na mwingine, mwambie humu kuna mambo mazuri. Mungu akubariki sana na nazidi kuwaombea na Mungu aendelee kukubariki sana. Naamini umepata kitu kikubwa sana kutoka ndani ya ufunuo huu, na jina la Bwana liinuliwe. Ubarikiwe na tukutane tena wakati mwingine. Amen.